Nchi. Wamedhulumu na bunge linaenda kushuhudia live kwamba Simba amedhulumu.
Simba wamedhulumu.
Tena na iliomba bunge letu tukufu likajadili swala la Simba kudhulumu Dodoma Jiji.
Wapi wamewadhulumu?
Wapi wamezulumu?
Jana wamepewa penalty ya mchongo moja. Mbili, Mpanzu ameingia kwenye box kabla penalty haijapigwa. Umenielewa? Kwa tayari ni makosa yale. Mwamuzi alitakiwa asimamishe kwamba hiyo isipigwe mpaka Mpanzu atoke. Lakini mwamuzi akaruhusu. Ninaomba bunge letu tukufu likajadili hujuma aliyofanyiwa Dodoma Jiji. Ila ni timu inayotoka ambapo bunge lipo, makao makuu ya nchi yako kule. Unadhulumu. Bwana, sisi Yanga tukutaka kudhulumu. Unafikiri Yanga tukutaka tulikuwa tuna uwezo kuidhulumu Dodoma Jiji?
Nyinyi kwa sababu
Tulikuwa tuna uwezo, ila tukaona wacha mpira uamue.
Shentembo alikiri Simba ni timu nzuri.
Timu nzuri, timu gani nzuri hapo? Walienda Dodoma, walitoa sare.
Na msemaji naye akasema wao hawana kipingamizi, wamefungwa kwa haki.
Ngoja, walienda Dodoma. Twende taratibu, twende taratibu, naomba nijibie hapo. Walienda Dodoma, Simba alipata matokeo. So walitoa sare.
Sare.
Leo kilichowafanya hapa wapate pointi moja, pointi tatu ni nini? Si dhuluma.
Si mpira mkubwa wa Simba ule wa jana
Semeni ukweli, mpira gani mkubwa? Marefa ndo aliamua. Hao marefa wajadiliwa hata bungeni, mimi nimesema hapa. Tukiacha hivi tunalea kizazi kibovu. Watu tunaacha shughuli zetu, tunakuja kuangalia dhuluma. Inakuja.
Haiji.
Inakuja.
Haiji.
Leo hii naomba mniambie waandishi, goli gani mna wasiwasi nalo tulitoe?
kwenye mechi za leo.
Goli ambalo mna wasiwasi nalo tulitoe.
Kuwepo.
Hamna.
Alipo wote mmeenjoy.
Kuwepo.
Wewe ukwepo hapa juu kwa waandishi. Unakataa nini? Utake usitake, mpira wa Yanga utaangalia tu. Hata wenyewe jana walivyodhulumu, leo wameangalia mechi ya Yanga, wamejifunza kitu kwamba namna gani Yanga anaenda kuwa bingwa. Hatutaki kudhulumu.
Djigui Diarra anaondoka katika mchezo wa leo pasipokuwa na clean sheet.
Ya, ni mchezo kwa sababu yupo kitimu, hayupo kivyake tu. Kwa hiyo ni moja mchezo, ni moja matokeo. Kwa hiyo clean sheet ni jambo jingine, lakini swala la timu kupata alama tatu ni jambo. Kwa hiyo kikubwa sisi tulikuwa tunatafuta kwanza alama tatu. Hayo masuala ya clean sheet tutaenda mwishoni, tutaangalia Diarra tumeshatangaza ubingwa, wacha uchukue clean sheet. Umeelewa? Kwa hiyo hayo masuala ya clean sheet achana nayo. Tutadiscuss mwishoni. Mechi bado tano.
Tumzungumzie Allan Okello Starboy. Jana Clatous Chota Chama amekosa mkwaju wa penalty, lakini wako wengi wanamfananisha Clatous Chota Chama na Allan Okello Starboy.
Ndio maana ninasema sijajua kama ni mwandishi au ni mchambuzi anayefananisha Chama na Allan Okello. Narudia tena, kama ni mwandishi au ni mchambuzi anafananisha Allan Okello na Chama, atuambie anamfananisha Clatous Chota Chama na Allan Okello kwenye umri, maana yule ni kibabu. Umenielewa? Hata ukimpeleka kwenye kuchunga mifugo hawezi kupitishwa Chama huyo.
Nani? Clatous Chota Chama.
Umenielewa?
Wao wanahitajika
Chama leo hii, leo tunapozungumza Allan Okello, kama Watanzania tungeweza kumwambia Allan Okello abadilishe uraia wake, Watanzania wote tungefurahi. Timu ya taifa tungekuwa tumepata namba 10 bora.
kuliko Clatous Chota Chama.
Chama anakuofa nini?
Wengi sana.
Chama anakuofa nini? Leo hii ngoja nikwambie, Chama anakuofa.
Magoli bora, magoli bora.
Ngoja kwanza. Goli bora lipi? Alafu yule goli nani mchezaji wa JKT Peter, utamwambiaje ile goli? Goli bora hapa Tanzania aliyowahi funga ni Ibrahim Ajibu peke yake.
Paul Peter na
Narudia tena, kama kuna mnafiki, kuna mkorofi anataka kutuchafulia mpira wetu, goli bora ambalo limewahi fungwa ni Ibrahim Ajibu peke yake. Akiwepo Yanga tunacheza na mbao. Hilo ndio goli bora na sijaona mtu wa kuvunja rekodi yake. Kama litanyemelea kidogo ni Peter.
Clatous Chota Chama linapostiwa mpaka CNN huko.
CNN ya nani?
Ndio habari.
CNN ya Bongo, ambayo tunalazimisha, tunatafuta kuonekana kwa lazima. Yaani mgeni anakuja kwenye swala ya AFCON, tunamuonyesha mambo ya ligi. Ni watu wa Tanzania, watu wa ovyo.
Yeye mwenyewe alisema ameenjoy.
Tunajizalilisha. Sijawahi ona mwandishi wa ovyo kama yule. Yaani tumeacha kujadili mambo ya AFCON, maendeleo ya kimpira kitaifa, tunajadili masuala ya ligi. Yule tena tunayemuonyesha alikuwa mchomeshaji mkuu kwenye ligi ya England 2009, 2009 ya nchi. Wamedhulumu na bunge linaenda kushuhudia live kwamba Simba amedhulumu.
Simba wamedhulumu.
Tena na iliomba bunge letu tukufu likajadili swala la Simba kudhulumu Dodoma Jiji?
Wapi wamewadhulumu?
Wapi wamezulumu?
Jana wamepewa penalty ya mchongo moja. Mbili, Mpanzu ameingia kwenye box kabla penalty haijapigwa. Umenielewa? Kwa tayari ni makosa yale. Mwamuzi alitakiwa asimamishe kwamba hiyo isipigwe mpaka Mpanzu atoke. Lakini mwamuzi akaruhusu. Ninaomba bunge letu tukufu likajadili hujuma aliyofanyiwa Dodoma Jiji. Ila ni timu inayotoka ambapo bunge lipo, makao makuu ya nchi yako kule. Unadhulumu. Bwana, sisi Yanga tukutaka kudhulumu. Unafikiri Yanga tukutaka tulikuwa tuna uwezo kuidhulumu Dodoma Jiji?
Nyinyi kwa sababu
Tulikuwa tuna uwezo, ila tukaona wacha mpira uamue.
Shentembo alikiri Simba ni timu nzuri.
Timu nzuri, timu gani nzuri hapo? Walienda Dodoma, walitoa sare.
Na msemaji naye akasema wao hawana kipingamizi, wamefungwa kwa haki.
Ngoja, walienda Dodoma. Twende taratibu, twende taratibu, naomba nijibie hapo. Walienda Dodoma, Simba alipata matokeo. So walitoa sare.
Mechi ilisha sare.
Leo kilichowafanya hapa wapate pointi moja, pointi tatu ni nini? Si dhuluma.
Si mpira mkubwa wa Simba.
Semeni ukweli, mpira gani mkubwa?
Ule wa jana
Marefa ndo aliamua. Hao marefa wajadiliwa hata bungeni, mimi nimesema hapa. Tukiacha hivi tunalea kizazi kibovu. Watu tunaacha shughuli zetu tunakuja kuangalia dhuluma. Inakuja.
Haiji.
Inakuja.
Haiji.
Leo hii naomba mniambie waandishi, goli gani mna wasiwasi nalo tulitoe?
kwenye mechi za leo.
Goli ambalo mna wasiwasi nalo tulitoe.
Wepo.
Hamna.
Alipo wote mmeenjoy. Wewe ukwepo hapa juu kwa waandishi. Unakataa nini? Utake usitake mpira wa Yanga utaangalia tu. Hata wenyewe jana walivyodhulumu, leo wameangalia mechi ya Yanga, wamejifunza kitu kwamba namna gani Yanga anaenda kuwa bingwa. Hatutaki kudhulumu.
Djigui Diarra anaondoka katika mchezo wa leo pasipokuwa na clean sheet.
Ya ni mchezo kwa sababu yupo kitimu, hayupo kivyake tu. Kwa hiyo ni moja mchezo, ni moja matokeo. Kwa hiyo clean sheet ni jambo jingine, lakini swala la timu kupata alama tatu ni jambo. Kwa hiyo kikubwa sisi tulikuwa tunatafuta kwanza alama tatu. Hayo masuala ya clean sheet tutaenda mwishoni. Tutaangalia Diarra tumeshatangaza ubingwa, wacha uchukue clean sheet. Umeelewa? Kwa hiyo hayo masuala ya clean sheet achana nayo. Tutadiscuss mwishoni. Mechi bado 5.
Tumzungumzie Allan Okello Starboy. Jana Clatous Chota Chama amekosa mkwaju wa penalty, lakini wako wengi wanamfananisha Clatous Chota Chama na Allan Okello Starboy.
Ndio maana ninasema sijajua kama ni mwandishi au ni mchambuzi anayefananisha Chama na Allan Okello. Narudia tena, kama ni mwandishi au ni mchambuzi anafananisha Allan Okello na Chama, atuambie anamfananisha Clatous Chota Chama na Allan Okello kwenye umri, maana yule ni kibabu. Umenielewa? Hata ukimpeleka kwenye kuchunga mifugo hawezi kupitishwa Chama huyo.
Nani? Clatous Chota Chama.
Umenielewa?
Wao
Chama leo hii, leo tunapozungumza Allan Okello, kama